Kwa majina naitwa Bwana Dickson Kamara, meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Songwe. Ndugu zangu, leo tarehe 22 mwezi wa 5, siku ya Jumapili, timu yetu ya operation ya kuzuia na kupambana na magendo iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Songwe, wakiwa katika majukumu yao ya kawaida ya kazi ya kuzuia na kupambana na magendo, walifanikiwa kukamata gari mbili ndogo aina ya saluni car ambazo zilikuwa zimebeba magendo. Mojawapo ya magari hayo kama mnavyoliona hapa, T namba 265 CYN, aina ya Toyota Brevis lilifanikiwa kukamatwa lakini likiwa limepata ajali. Ni kwamba timu yetu ya operation ilikuwa imeweka kizuizi eneo la Old Vwawa kwa kuhakikisha inakagua magari yote yanayotoka kwenye mpaka wetu wa Tunduma yanayoelekea njia ya kwenda Mbeya. Sasa gari hili lilikaidi maagizo ya kusimama, baadaye likavaa kizuizi, likakimbia, likapasua matairi mawili na baadaye likaelekea njia ya Ichenjezya Vwawa. Lakini wakati linakimbia gari hili lilizima taa, kwa hiyo halikuweza kuliona tuta lililokuwa mbele yake, likavamia tuta na likapinduka. Lakini kwa bahati nzuri driver yule alitoka salama, lakini alikimbia na hatukufanikiwa kumkamata. Gari hili lilikuwa limebeba vipodozi, vitenge na juice. Lakini pia gari hili lilikuwa limefuatana na gari lingine namba T 510 DYC Toyota Crown. Hilo lenyewe tulifanikiwa kulikamata na limeshaenda kwenye kituo chetu cha forodha, lakini gari hilo lilikuwa pia na vitenge kiasi. Magari haya hasa hili gari T 265 CYN, katika upekuzi awali tumekuta pia ina namba za magari, plate namba mbalimbali, ikimaanisha kwamba ni ina nia ovu kwamba wanabadilisha hizi namba za gari mara kwa mara ili tusiweze kuyatambua. Timu yetu ya operation imejipanga vizuri kuhakikisha tunakomesha magendo, lakini pia tunawaasa wananchi, wafanyabiashara mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Songwe na Tanzania nzima, na hasa wafanyabiashara wa eneo la Tunduma kuacha kufanya biashara za magendo, wafuate taratibu za kiforodha kuingiza bidhaa nchini. La sivyo madhara ni makubwa, tutaendelea kuwakamata, lakini watasababisha matatizo mengine kwenye jamii kama hili la ajali. Hivyo basi tunawaasa wafuate taratibu za kiforodha. Lakini kwa kufanya magendo tunaleta madhara mbalimbali kwenye jamii, na hususan kwa mamlaka tunapoteza mapato, hatuwezi kusanya kodi vizuri sababu zile bidhaa zinaingia bila kulipa kodi. Lakini pia kuna bidhaa ambazo zinaingia haziruhusiwi kuingia nchini. Kwa hiyo bidhaa hizo zinaleta madhara kwenye jamii. Mathalan, vipodozi vilivyokamatwa haviruhusiwi. Kwa hiyo vinaweza vikaleta madhara kwenye jamii kwa watumiaji mbalimbali. Lakini pia kwa kuwa bidhaa hizi zinaingia kimagendo kwa njia ambayo sio halali, kwa maana ya kwamba hazilipi kodi, maana yake ushindani, kutakuwa hakuna ushindani sawa kwenye biashara. Ushindani utapungua na watu wengine watauza bidhaa kwa bei ya chini, wengine bei ya juu. Kwa hiyo ushindani kwenye biashara utakuwa sio sawa. Hivyo basi tunawaasa wafuate taratibu. Taratibu zetu ni rahisi sana na tunahudumia kwa haraka zaidi.